Atakayeomba mvua inyeshe ni nani?
Who will pray for the rains to come?
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyeshea mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Endelea.
Proceed.
Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama.
Basi.
If you walk in my statutes and keep my commandments and do them, then I will give you rain in due season, and the land shall yield her increase, and the trees of the field shall yield their fruit. And your threshing shall reach unto the vintage, and the vintage shall reach unto the sowing time. And ye shall eat your bread to the full, and dwell in your land safely.
Haleluya!
Hallelujah. What?
Anasema ninyi mkikaa katika maagizo yangu ninyi na kuyashika na kuyafanya, ndipo mimi nitanyesha mvua zenu kwa wakati wake.
He says, if you stay within my commandments and observe them and do them, that's when I'll rain the rains in their due season, in their due season.
Zitanyesha mvua kwa wakati wake.
Rains will rain in their due season.
Haleluya!
Hallelujah.
Zamani hizo mimi nafumbua macho
In the olden days when I was growing up, those past years of 60s,
miaka hiyo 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 ya 65 na haleluya, nikiwa kijana natembea mbio,
hallelujah, when I was still a young man moving around very fast,
ilikuwa ikifika tarehe 15 mwezi wa 3, kama wewe hujachoma, ulikata msitu wako hujachoma
when it came to 15th of March, if you cut your forest and you have not burnt it, and all your, that's the end of it.
miti uliyoiangusha na mabiwi yako, nawe ni basi. Maana ikifika tarehe 15, 13, 14, 14, 13 hapo nyuma, utaona ni moshi kila mahali, moshi kila mahali.
Because by 15th, around 13th, 14th, and 15th there, you will find clouds gathered all over.
Kila mmoja anachoma mabiwi ya shambani kila mahali moshi.
Everyone is preparing their land.
Maana ikipita tarehe 16 ni mvua hiyo.
Because on 16th, it was never going beyond 16th.
Hiyo ilikuwa haipiti. 15 za mwezi wa 3 za kutayarisha mashamba,
On 15th of March, people are preparing their land.
na zile 15 zingine za mwezi wa 3, hiyo 100% ilikuwa ni mvua inanyesha.
And the remaining 15 days, the remaining 15 days of March, those ones guarantee the rains were going to fall.
Ikifika tu tarehe 16 utaona giza limetanda ulimwengu wote,
When on the 16th of March, you'll find rain clouds gathered all over.
na ni mvua kweli inanyesha, na haina haja ya kulima mahali pakubwa.
And that was real rain. And you don't have to dig a very big place.
Hata kama hapa kanisani tu ndio shamba hapa, si kanisa lote mpaka chini, humu ndani ya kanisa tu tayari humu ndani utavuna magunia mengi ya mahindi.
A small place like this auditorium was enough. It's not the whole compound. No, just within the auditorium. You will harvest lots of maize.
Tena huku kunde ziko pale pale, na huku pojo ziko tele, na huku mihogo iko tele.
And there are also some green grams there. And some green grams and cowpeas and cassava.
Njaa itoke wapi?
Where will the hunger come from?
Haleluya!
Hallelujah.